Khilafu, kila mmoja ana ufahamu wake katika ushahidi. Akae watu pamoja, hii atoe ile jazba na taasub, atafute kauli. Ipo kauli ambayo kwanza kila mmoja amsikize nyingine, sio ushindani, kuelimishana, ulama wanasema nini, akubaliana na kauli moja, asigawe watu katika nchi moja. Tumeelewa vizuri. Ama masala Arafa na vile vile Arafa ni khilafia. Mimi nakubali kauli na nguvu, masala Arafa ni masala ni nguvu, kauli moja tu na connection na sehemu kule Kaaba, yani Maka, lakini yeyote anakubali ni sio Arafa ni tarehe, haina connection na sehemu, na mheshimu kauli ulamai, sikufurishi wala sikufanya, lakini kwa pamoja, kwa ndugu, kwa mahaba, jidali ilmi, maana ilmia, kila mmoja anaongea ingine, sio taka kuangusha hivi kwa chai, kila mmoja ile yetu tusikilize, tulete vitabu tusome, itapatikana solution ambayo ni inasaidia umma. Lakini kama kila mtu hataki, basi kila mmoja ashike msimamo wake, tuheshimiane, asivunje kitu hii mmoja wetu. Kasefu kama leo hapo unaka hapa una juisi hapa glasi, kaja inzi kaja akasimamia katika glasi yako juisi ambayo wewe umependa utaka kunywa. Kama utakasirika useme bana, nileteni mimi bakora ile rungu, sio rungu ya Masai ile, utaka umpige inzi. Je, utaweza kupiga inzi?
Utavunja tu gilasi,
Wewe
Unamwaga zile nani juisi, una
tavunja gilasi,
utavunja gilasi, sehemu.
glasi, unaharibu sehemu, mazingira ya sisi. Tutakiwa usitumie virungu kupiga inzi, tuache jazba hiyo au nyundo.
tumie nyundo.
Hiyo sio sahihi. Watu watumie hikma kwa pamoja, kuelimishane, kila mmoja amheshimu mwingine, lakini kama imeshindikana, basi kila mmoja amheshimu mwingine. Umoja wetu Allah ameamrisha sisi uwe pamoja, amri wa'tasimu bihablillahi jamia, asifarikishi sisi kitu ambaye ni mara nyingine kitu sio sunna. Funga Arafa, so, kama sijafunga Arafa sijasali Idi pata dhambi. Kitu ambaye sunna inavunja umoja wetu ni fardhi. Maana wengine sasa watu kama wameshindwa kukaa pamoja, kila mmoja apate msimamo wake, aheshimiane, lakini watu wako A na B katika nchi moja, hasa kuingia Ramadhani kutoka, haipendezi. Mimi msimamo wangu kwa wazi, msala khilafia, lakini Arafa mimi naona ni watu wanasema Arafa ina connection na sehemu na maeneo kule Kaaba na ni Makka. Arafa bas zaman wa makan, mimi kauli hii kwangu rajih, ina mheshimu kauli nyingine ambayo anasema Arafa na tarehe 9 na mheshimu.
Na upande wa swali kwanza, huko katika jumbe fupi za maandishi, upande wa WhatsApp unasema kwamba asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Sheikh, naitwa Abu Rahman, nipo Vikindu, naomba kuuliza swali. Ikiwa msikitini kuna imamu rasmi, lakini atatokea muumini atapita mbele na kuswalisha bila ruhusa ya imamu, jambo hili lipoje kisheria?
Alhamdulillah, hii haifai. Katika hadithi za Mtume sallam, asiongoze arrajulu rajula fi sultanihi, kuja hadithi, mtu asiongoze mwanaume mwingine katika sehemu iko katika mamlaka ya huyu. Yaani mimi nakuja sehemu msikiti, wewe imamu rasmi, mimi nakuja, mimi sio kiongozi katika msikiti hii, naingia tu ghafla nasalisha watu. Hadithi sahihi kabisa, asiongoze arrajulu rajula fi sultani, katika sehemu yake. Sultan maana Kiarabu ni sehemu kwa wewe umemiliki katika himaya yako. Mamlaka. Kama msikiti wewe imamu sio imamu, watu hawaja kuchagua wewe, unaingia kumforce kusalisha, hatari, unaleta farka baina ya watu na kukataza huo. Isipokuwa kama imamu amechelewa, wataudhuru na watu kuambia wewe shekhe, tangulia kwa ruhusa yao, hamna shida, lakini muda hajafika na imamu bado anakuja, wewe unamwahi kuingia ile kutawala msikiti au kumteka msikiti kwa nguvu, hii haifai, ni haramu kama mtu anasema amekataza.
Na baadhi ya misikiti hapo hapo unakuta kwamba Anasubiriwa imamu, lakini kuna watu ambao wanataka wewe usalishe, kuna wengine ambao hawataki wewe usalishe kwa sababu zao maalum na kwa sababu zao wanazijua wenyewe. Hapa unaruhusika kuswalisha ikiwa wengine wanataka uswalishe, wengine hawataki kuswalisha. Ni kweli?
Alhamdulillah, kama kuja msikiti Sheikh Seif na wao watu wako wamegombana au kundi mbili, mwingine atakao usalishe usalishe, mimi nakupa nasaha na zako leo sasa, nenda nyumbani, achana nayo, usi katika kugawa msikiti.
Naam.
Mtume katika hadithi anasema, hii ni hadithi haifanani hapa, lakini watu waelewe maana. Anasema kama nyinyi una kiongozi wa nchi, mchagua nyinyi kiongozi wenu katika nchi, anaongoza umma, kaja nyingine hata kugawa hii umoja hii, Mtume anasema huyu amekuja, yeye anataka madaraka, gawa baina watu, kuleta farka katika ndani ya jamii. Mtume anasema uweni huyu awe nani, kaini mankani, awe mtu hata nani, uweni huyu. Huwa mtu kumwaga damu ya mtu, Sheikh Seif, ni dhambi kubwa sana. Anasema kuvunja Kaaba na kumwaga damu Muislamu dhulma, yani bora kuvunja Kaaba kuliko kumwaga damu Muislamu, moja utukufu wa Kaaba. Pamoja na hivi wanasema yote anakuja Waislamu wako wamechagua kiongozi wao, wako sawa, atakugawa yeye huyo au wawe. Sasa vipi wao watakuja msikiti atakugawa watu, watu waogope Mungu. Naam.
Anasema samahani Sheikh kwa usumbufu, maana ina swali jingine la pili. Ninavyofahamu ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameomba majini na binadamu, na katika majini wapo majini waumini na wasiokuwa waumini. Sasa kwa upande wa majini hawa majini wa waumini wataingia peponi?
Alhamdulillah, kauli sahihi na nguvu kabisa ni kauli jumhur ulama, wajini wa muumini wanaingia peponi. Iko ushahidi zaidi ya moja. Allah asema hurul ain lam yatmithunna insun qablahum wala jan, hawajagusa hurul ain hao kabla yao hawajagusa mwanaume wa jini na mwanaume wa insi. Na iko anna min muslimuna min qasituna ila akhir ayat, iko aya au ushahidi nyingi sana inaonyesha wajini muumini wanaingia peponi. Lakini yuko kauli ambayo ni kauli Abdullah bin Abbas, anasema fi athar Abdullah bin Abbas, wajini wa mumin hawaingii peponi, laana asili yao wao ilikuwa kizazi wa Iblisi, kizazi Iblisi hawezi kuingia peponi. Hii kauli ipo kauli na Abbas, lakini kauli hajathibiti kwa Abdullah bin Abbas kama ulama wa hadithi. Fupi, wajini wa muumini wa kike wa kiume wataingia peponi adama wameamini Mungu, wamefanya vitendo wema au vyema.
Sheikh, swali langu lile niambia utarudi, lakini umeondoka sana.
Naam, tumesahau hili swali.
Swali langu kuhusu takbira zaidi vile zilivyozidishwa.
Alhamdulillah, takbira ya Idi iko aina mbili bado, takbira muqayyada wa takbira mutlaqa. Takbira ambayo iko wakati maalum na takbira iko open. Wakati maalum baada ya sala watu washafanya nyiradi, kusoma nyiradi, kusoma takbira inaitwa muqayyada. Au watu katika musalla al-Eid wanakuja Allahu akbar, Allahu akbar, hii inaitwa muqayyada. Ama mtu yuko barabarani, nyumbani, anataja takbira Mungu kwa takbira inaitwa mutlaqa. Sasa mimi sijawahi kuona wala sema hamna, sijawahi kuona lafudhi au sigha ambayo Mtume sallam katika Idi atumia, sijawahi kuona. Na ulama zetu wamesema hivi, Imam Ibn Hajar Asqalani, Sanani, Imam Qurtubi, Sheikh Ibn Uthaymeen, Ibn Baz wa ghairihim, ulama zetu wote wa sunna wamekubali, wanasema hatuna hadithi inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa Idi alikuwa anatumia takbira hii ambayo hadithi sahihi. Hatuna. Kama kwamba hadithi sahihi maana yake ipo nyingine ambayo sio sahihi, lakini tunayo takbira ambayo lafudhi ametumia wasahaba Mtume na wao wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kufanya kitu katika Ya dini isipokuwa ameona Mtume amefanya. Mfano yuko takbira Abdullah bin Mas'ud, takbira Abdullah bin Abbas, takbirat Abdullah bin Mas'ud, takbirat Abdullah bin Abbas, takbirat Salman al-Farisi, takbirat Jabir bin Abdullah. Hawa sahaba zaidi ya mmoja, Ibn Umar, walikuwa wanafanya takbira ya Idi mbele ya Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima yeye alikuwa anarudia rudia takbira. Kila mmoja unaangalia takbira yake inafanana kwa mbele, lakini wanakhtilafiana. Mathalan Abdullah Mas'ud takbira yake ilikuwa tathlith, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mwingine ilikuwa tathlith, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Salman al-Farisi ilikuwa anaanza hivi, kabiru, alafu anaanza Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Jabir ilikuwa anazidisha Allah kabir hamda kathira wa subhanallah bukratan wa asila. Abdullah bin Abbas mbele ya Mtume alikuwa anasema Allahu akbar wa a'zam, Allahu akbar wa ajal. Ni mukhtasar wa sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja ilikuwa anatumia takbira yake yeye. Takbira maana yake kumkuza Mungu, sema Mungu mkubwa, kabir ni akbar,
Ndio.
kutukuza Mungu, kumtaja Mungu siku ya Eid. Kila mmoja anatumia namna yake, lakini takbira ipo, lakini ina ziada, ina kitu ziada fulani tofauti na huyu. Na Mtume alikuwa anaona hajamzuia mtu. Kama umeelewa vizuri. Sasa Imam Ahmad bin Hanbal na Imamu Sanani, Imamu Shawkani, vile vile Imamu Qurtubi na wengine ulama zetu, Imam Shafi'i katika rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, wanasema kumbe masala takbira iko open, sheria hajafunga, sio kama subhana rabbil azim katika rukuu. Siwezi kusema mimi subhana rabbil ala katika rukuu, never. Kwa nini? Imekuja maandiko, ushahidi wazi katika sehemu hii tusome.
Hii useme hivi.
Huwezi kusema tahiyatu umesimama wewe, kusema al-Fatiha hapa. Hii hatuna ujanja, manake tumeshaelekeza, shaelimisha watu, hii semeni hapa, hii semeni hapa. Hatuna hadithi tunasema fanyeni takbira kwa lafudhi hii tu, hatuna. Ulama wanasema sasa, hao ulama wanataja Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Imam Sanani, Shawkani wa ghairihim, wanasema Ibn Uthaymeen, wengi wanasema mambo ya takbiratul Eid mambo mlango yuko wazi. Kivipi? Wanasema Allah anasema walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Walitukmilu al-iddata, malizeni eda ya kufunga Ramadhani. Walitukabbiru Allah, taja mtakazeni Mwenyezi Mungu, alitoa namna. Sasa kila mtu takbira yoyote anaona Sheikh Mubarak ni takbira Allahu akbar, Allahu akbar wa ajal subhanahu wa a'zam, Allahu akbar wal qadir, yoyote sema madamu yuko ni Allahu akbar ipo na kumtakaza Mola wako, sigha yote lafudhi tumia, kuna sheria imekataza. Ulama wanasema Mshafi katika umeangalia kwambia wal amru wasi'. Baada kutoka Imam Shafi takbira wa sahaba wametoa ambaye ni tofauti nyingine mbele ya Mtume na Mtume hajamkataza sallallahu alaihi wasallam, amesema ni nini tiki kwa Mtume, takbira yoyote mtu alete. Hapo Imam Shafi anasema madamu kaona hiyo wasahaba ikhtalafiana katika kitabu al-Umm, anasema ni kama mtu atazidisha takbira na nyiradi ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema siku ya anapanda Safa wal Marwa, kama ina mtu anaongeza haina shida, madamu mlango yuko wazi.
Wazi.
Shafi'i, Imam Shafi'i kaongeza saba. Mtume wakati anaenda Safa wal Marwa siku Makka ameingia katika mkono wake Fathu Makka, ilikuwa wakati anafanya sa'i baina Safa wal Marwa, kila anapanda Safa kila anapanda Marwa, anasema la ilaha illa Allah wahda anjaza wa'da wa a'azza junda wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illa Allah. Anjaza na nasara, iko riwaya mbili. Maana nini? Mungu ni peke yake ametimiza Ahadi yake, Maka imeshinda katika mkono wetu, na amenusuru mja wake Mtume sallam, na amempa ushindi jeshi yake ya Waislamu, na ameshindwa al-ahzabu ambaye wa jeshi ambaye wa kafiri wote Allah kamdhalilisha, ameshinda.
Hazama al-ahzaba
Sasa hii ilikuwa Mtume anasema, Mshafi anasema na mlango uko wazi, na mtu kama anasema hivi ama kaongeza na Mshafi katika hivi, na hakuna mtu kaja baada ya Mshafi, Ahmad bin Hanbal, ulama zote tunajua akasema Shafi hapa kaleta bid'a. Shafi zote bid'a, yeye mwenyewe ni salaf, amezaliwa 150 Hijria na kafa 204 Hijria, sio salaf. Na Mtume anasema karni bora ni tatu, yangu hii na inakuja na kuja, Shafi ipo. Sasa karne ya pili yuko Shafi, amezaliwa katika karne ya moja na nusu katikati, yuko katika karne ya pili mwanzo mwanzo, rahimahullah ta'ala. Sasa hapo ni takbiratul Eid haina lafudhi maalum, kama ungesema Allahu akbar Allahu akbar kabira wa Allahu akbar kabira alhamdulillah kathira Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allahu akbar, kurudia haina shida. Kama ataongeza chochote ambaye asitoke katika neno ya takbira na kutaja Mungu. Imekuja katika Al-Baqara vile vile Sheikh ambaye wadhkuru Allah fi ayam al-ma'lumat yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru Allah fi ayam ma'lumat ala ma razaqahum bihim al-an'am. Hawataje Mungu katika siku maalum, yeye kusudia siku maalum 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Hili ipo. Sasa aya kule walitukabiru ala ma hadakum Eid al-Fitr, na hii hawataje Mungu. Na Mtume sallam hajatofautisha baina takbira ya Eid mbili, sababu takiwa uje na dhikri na takbira kwa vizuri. Sasa hapo tofauti watu, kila mmoja kitu yote anaona yeye ni takbira afanye, haina shida, lakini itakuja swali mbaya mwingine mzidisha Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwaji Muhammad wa ala dhurriyyati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum jami'an. Na hii vipi? Hii Shafi hajaweka, imeleta watu baadaye. Sababu inakuja swala kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake na wake zake na familia yake, hii kuunganisha takbiratul Eid ni takbira, si takbira. Mwingine anasema ni dhikri au mtaja dhikri sisi yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat Eidihi ala ma razaqahum bihi min al-an'am. Anasema na Mungu anasema warafa'na laka dhikrak, na Mtume Muhammad tumenyanyua wewe utaji wako. Nasema hamna shida hao, lakini Shafi hajaweka. Sasa mimi nakubali dhikri yoyote, takbira yoyote ambayo ulama wameweka na Shafi ameweka ni sahihi, wote hamna shida. Kumsalia Mtume Mungu sipendelei, lakini wako ulama wa mwisho mwisho wameweka, lakini kifupi takbira yoyote inaweza kufanya mbara kufanya, mlango hajafungwa hapa, uko wazi. Nataka kupata hii faida katika Nila Shokani radi katika Subul Salam Sanani kuongea masali Sheikh Ibn Uthaymeen katika kitabu Mumti' ametaja wote hivi. Kitabu inaitwa Nurul Ainaini fi Hukm al-Adahi wal-Eidaini, Sheikh Abi al-Hasan al-Sulaimani. Ili kitabu ulama wote wametaja masala hii, iko wazi, watu wasitengeneze ugomvi. Allahu a'lam.
Kutokana na muda kuna swala pale limeweza kuulizwa na anasema asalamu alaikum, naomba ufafanuzi kwa nini wenye uwezo wote na rehema kila kitu sawa, wanaruhusu maovu, mateso na dhuluma kutokea katika dunia. Yaani mwenye uwezo, mwenye mali, mwenye fedha, wao ndio ni chanzo hasa cha kuruhusu maovu katika kutendeka duniani.
Alhamdulillah, hii hatuwezi kuweka open, kila mtu ana uwezo, ana mali, yeye anachafua ardhi na analeta fisadi. Hatuwezi kutoa hukumu moja kwa moja. Wako watu wengine wana mali na uwezo, lakini mcha Mungu wanatoa hela yao kwa ajili ya Allah Taala na wanasambaza katika ardhi ni islahi, wanapiga vita fisadi. Mmoja wa Abubakar katoa mali yake yote kwa ajili ya Uislamu, Uthman bin Affan radhiallahu anhum, na watu wako si watu Waislamu Wanatoa hivi na watu na wako wengine ambao wako fisadi, lakini kutoa hukumu moja kwa moja hatuwezi, ni dhulma hii.
Tuondoke hapo kwanza. Mtazamaji wa Shawwal TV, una nafasi ya kutumia maandishi kupitia 0618 53 56 53, 0618 53 56 53 ama 0712 41 09 45, 0712 41 09 45. Mimi nataka tuondoke hapo, lakini kuna swali moja nataka niulize. Kwa wale ambao wenye Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia elimu nyingi, ama elimu ya dunia ama na akhera pia, ni elimu nyingi katika ufahamu wao, lakini hawa wamekosa ikhlasi ama unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna wengine wanafanya ibada sana ama ibada kwa wingi, lakini hawana elimu nazo ibada ambazo wanazifanya. Ikoje katika sheria ya Kiislamu?
Alhamdulillah, hapa anakumbusha Imam Ibn Qayyim rahimahullah, amuuliza Sheikh wake Ibn Taymiyyah, ya sheikh wangu, dirishe istighfar au dhikri, moja wao nichague kitu gani? Sasa Ibn Taymiyyah rahimahullah akamwambia, kama nguo ina uchafu, je, inahitaji maji na sabuni au manukato?
Maji na sabuni.
Maji na sabuni.
Sasa sema hapo ambayo ni binadamu anajua yeye ana upungufu, omba Mungu msamaha. Mtu yeyote ana elimu na elimu yake hamfanyi kazi, yeye yuko katika kundi wa Iblisi. Iblisi yuko mjinga? Sio mjinga, wana elimu pia imeingia kiburi. Toa nasaha kwa watu, kwa nafsi yangu wote, mtu akae mbali na kitu kinaitwa kiburi, dhambi mbaya sana, kwa sifa ya Allah. Allah katika jina lake yeye ni mutakabbir, lahu kibriya fi samawati wal ardh. Hii sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iblisi na ilmu lakini kibri, jalia yeye amdharau Adam, amaasi Mola wake, amvunjie heshima Mola wake. Kama mtu ana ilmu na ilmu yake yeye haifanye kazi, maanake huyo hajasoma kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, amesoma kwa ajili ya watu wamsifu, inaonekana yeye yuko juu, wengine wako chini. Iblisi sio mjinga kubwa. Tena Iblisi anajua siku ya Kiyama, amwambia Mungu, andhirni ila yaumi yub'athun, nipe fursa niishi mpaka siku ya Kiyama. Mungu kampa, anajua Kiyama. Lakini Muislamu mwingine wanamcha Mungu lakini elimu hana, kufanya ibada. Lakini Muislamu asifanye ibada yote mpaka ajue ibada hii imethibiti. Sala, ukisali sala yoyote mpaka ujue Mtume jinsi amesali. Hata haji wanasema khudhu anni manasikum la'alli la alqakum ba'da ami hadha, chukueni haja jinsi mimi nafanya ibada ya haja. Kwani mimi mwakani mimi sipo kweli, mwaka hii ya pili nimekuja Mtume amekufa. Sallu kama raaitumuni usalli, sali kama Mtume amesali. Kila Muislamu hawasomi dini yao, wako ilmu Sheikh Seif na watu Waislamu Sheikh Seif kwao ni lazima. Ilmu faridha ala kulli muslim, ilmu ni faridha katika Muislamu yote. Ama riwaya wa Muslim ziada sio sahihi, lakini hadith ilmu lazima kwa kila Muislamu. Ilmu gani? Jinsi ya kuchukua wudhu, jinsi ya kustanji kwanza tahara, jinsi ya kuchukua wudhu, jinsi ya kusali, jinsi ya kufunga, gana haribu somo. Lazima ujue hivi, sio lazima uende shule, lazima ujue, uende kwa shekha kufunza kama hujui. Sasa watu ambao wanaabudu Mungu bila elimu wanabaki tu, wanapata dhambi, na mtu ambaye ana elimu, elimu yake afanye kazi, na huyu atapata dhambi. Na Mtume katika hadithi hii Muslim anasema watu wa kwanza wanaanzia kuingia motoni, wanaanza first, wanaingia kabisa ni watu wa ulama. Sasa watu wa moto wanamuona, mbona wewe ulikuwa Naamrisha sisi wema, sasa mimi naamrisha wema. Hadithi nyingine yuko mimi sifati na kuzuieni munkar na mimi nafuata. Kwa hadithi nyingine anasema inatoka utumbo wake katika sehemu ya haja kubwa, yeye anazunguka naye hivi. Sasa ulama wanatakiwa amgobe Mungu, inma yakhsha Allah min ibadi ulama.
Ulama.
Wanasema wanaogopa Mola ndani watu wa ulama na wanazuoni. Na Mungu katika Qur'ani aya nyingine anasema wattaqullaha wa yu'allimukum Allah, mcheni Mungu Allah atakuelimisheni. Sasa elimu yoyote ambaye hakuna mcha Mungu, elimu ambaye ni imeenda ovyo kabisa. Sasa wangu watu wasome dini, aogope Mungu, afanye ikhlas. Naam.
Tunataka kufunga kipindi na wakati tayari umeshatuacha mkono, lakini nasaha zako kwa siku ya leo, kama ungepewa nafasi ya kuwashauri vijana leo kuhusu dini yao ya Kiislamu, ungewashauri kitu gani hasa vijana leo? Dakika moja tafadhali.
Alhamdulillah, mimi namba natoa nasaha hapa vijana wa Zanzibar na vijana wa Tanzania, vijana wote Waislamu wanitizama na wanaelewa lugha ya Kiswahili. Kwanza Allah Taala katika Qur'ani amesifu vijana wa ashabu kahf, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kwa vijana naamini Mungu, Allah ameongoza Subhanahu wa Ta'ala na wamelala katika nchi yao ya ufisadi, ilikuwa mcha Mungu wa Qur'ani ametaja vile vile vijana barbaru wanaitwa Ibrahim alayhi salam. Inna sami'na fatan yadhkuruhum yuqal lahu Ibrahim. Ibrahim fata alikuwa kijana, na Musa alayhi salam, manabii wote pata msukosuko ulikuwa vijana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa vijana, na wasahaba Abubakar, Umar na Uthman na Ali wote radhiallahu anhum jami'an walikuwa vijana, wametoa muhanga kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wangu vijana, ubarabara huu unayo haudumu kwako. Mzee wote leo unaona msikitini au nyumbani na miaka 70 80 kutembea hawezi, kama miaka 60 70 kwa kama wewe, yani kitu inakuja kwako inapita tu. Sasa ujana wako hii, damu inachangamka, inachemka, nguvu hii unayo ni muda tu. Sasa tumia nguvu hii kwa ajili ya kusoma dini ya Allah, kumcha Mungu, kuchangia amani ya nchi, sio unaharibu nchi yako. Tumia ajenda watu wengine ambayo ni wataki kheri na nchi yako. Uwe katika sehemu niishi wewe, watu wapate amani, waabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, jua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, soma dini hii ili wewe Mungu akufungulie ilmu na kheri na baraka. Na kila kitu unataka wewe, uto future kuto mkono wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kifo hajui huyu vijana huyu mzee, wangapi vijana wamekufa kabla hajakukuta kifo. Ngome Mungu. Nasaha wangu ya mwisho, uwe na rafiki yako au watu wema. Arabu anasema as-sahibu sahib, sahibu au rafiki anakuvuta. Uwezekana wewe rafiki yako anakuvuta bangi na wewe mcha Mungu, haiwezekani. Mmoja nimehudhuria kesi ya mwanamke mwanaume, na mwanamke ile alikuwa Sheikh Seif amepanic tu. Na kawaida kila mama ila marahim rabbi, kama yeye ana panic anataja kitu ambaye haipo. Aambie mume wake, aambie watoto wake, wewe uko mlevi, muuni, vuta bangi, hii kazi za watoto wengi. Baba ipo mimi kwa wote. Baadaye jamaa akamwambia, sawa, uzile mama yenu, mimi nilikuwa vuta bangi, yeye alikuwa anafanya kazi msikitini, tukutana wapi mimi na yeye? Sio vizuri.
Mm.
Nini kamjibu yani kitu chote kitu.
Mm. Short and clear hiyo.
Tumegongana
Yeye akabali tu, wala huyu sio vuta bangi wala nini. Maksudi yangu kama imekuwa mimi mlevi na yeye anafanya kazi msikitini, anasafisha msikitini, hawezi kutana hizi.
Wasingekutana kabisa.
Sasa wataka kujua fulani nani, angalia rafiki yake. Sasa ametoa mfano rafiki mzuri na mbaya. Rafiki mzuri kama mtu anauza otar, perfume, miski, yote ambayo ina harufu. Kama unakaa naye hata kama hajakupa kitu, unatoka kule wewe
ukia.
unanukia harufu, maana umekaa naye karibu.
Lakini kama rafiki mbaya, Mtume kafananisha kama mtu nafikir ambaye hao wanawasha moto ya hao wa kuchoma kunyosha ni vyuma hao, sio wana moto fulani anafanya hivi ili moto hii kuwe moto kubwa.
Upate moto ukue.
Kama nakaa naye kule, kutoka kule unanuka kwanza ni jasho ya jivu nini, hauwezekana hata utakuja nguo yako
Tena
ushaungua hili cheche cheche mingi hapa. Sasa vijana watafute rafiki nzuri, wakae mbali na watu wabaya. Na rafiki nyingine mbaya kuliko wote simu. Hii ni balaa. Tazama hii zama ya hatari, simu hii yuko imani, yuko open, kila kitu na maasi Mungu utafanya. Unashika simu yako mkope Mungu. Kuwa huyu Mungu anakuona, mcha Allah Subhanahu wa ta'ala. Nasal Allah ta'ala yaj'al jama'a mubaraka تفرقنا وتفرقنا إلى معصومة. اللهم احفظ زنجبار ورئيسها يا رب العالمين، تنزانيا ورئيس تنزانيا يا رب العالمين، جميع رؤساء العالم الإسلامي يا رب العالمين. نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد والعافية في الجسد. واغفر للوالدين والوالد والدين وارحمهم كما ربنا صغارا. أعد علينا هذه الأيام سنين عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية. صلى اللهم على محمد.
Alhamdulillah. Mimi nikushukuru sana kwa siku ya leo na kutoka na hikma yako moja kwamba tafuta rafiki mwema, pengine huenda natamani ni rafiki yako. Amin inshallah. Nikushukuru sana Sheikh Mbaruk Salum ambaye ni katibu wa Al-Hikma Foundation kwa upande wa Zanzibar, na Sheikh Mbaye Muhammad Mbaye, nikushukuru sana mwenyekiti wa Al-Hikma Foundation kwa upande wa Zanzibar. Tulikuwa ni rais wetu hapa wa taasisi ya Al-Hikma Foundation na mengi ametuelekeza kutufahamisha inshallah. Vyema sote pamoja na watazamaji wa Shawwal TV tukafanyia kazi na nasaha zake tuondoke nazo za mwisho, tafute wale ambao walio wema, kama tunavyoambiwa neema la yara hata tazula, neema utaiona mpaka pale ambapo tayari imeshaondoka. Tusubiri tukaondoka ili neema hizo tuzishikilie kwa mkono inshallah. Mtazamaji wa Shawwal TV, ni kushukuru sana ambao umetufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa siku ya leo hapa, na mengi ambayo tumefahamishwa tukakazie kwa kukaza buti na kuweka akilini ili yasije kutupokonya pia na kutuondoka pale ambapo tayari tumeshaanza kusahau. Lakini tukombe radhi wewe ambaye umetuma ujumbe mfupi maandishi na hatukuweza kusoma, basi mara nyingine inshallah tutaanza na swali lako, ndipo ambapo tutaenda na maswali mengine. Kwa nami Saif bin Baruk, Shawwal TV na asante.